Ndugu waandishi wa habari, hamjambo? Nakushukuru sana. Leo nimeamua kuja kuzungumza na ninyi ndugu zangu, marafiki zangu, kuelezea hisia zangu nilizo nazo kuhusu mambo fulani yanavyokwenda. Eneo moja ni la polisi, hasa baada ya kusikia Mahita ambaye ni IGP mstaafu akisema kwamba walipokutana na ma-IGP wastaafu wenzake Ikulu na makao makuu ya chama ya polisi, yeye akajitokeza akasema atamsaidia kamanda mpya wa jeshi la polisi kumuonyesha mbinu ya kuweza kudhibiti wanasiasa hasa wa upinzani. Jambo hilo nimelitafakari kwa kuangalia kwanza uadilifu wa Mahita, yeye akiwa Inspector General wa polisi wakati wangu. Je, ni mtu wa kuaminika? Kwa hiyo nikaona nilisemee kumpa mawazo mapya IGP mpya Simon Sirro aendelee kufuata sheria, kanuni ya jeshi la polisi, asikubali kutumia uzoefu wa Mahita. Nikawa naangalia kesi ambayo ilimshirikisha Mahita, kesi namba 2 ya 190 ya mwaka 1997, Jamhuri dhidi ya Augustino Lyatonga Mrema. Katika kesi hii nilishtakiwa nikiwa ndio mgombea urais mwaka 1995, niliyepata kura nyingi, asilimia 28 ya kura zile. Baadaye nikaanzishiwa kesi ya bandia ya kubambikizwa, kesi ya uongo kwamba Mrema akiwa kwenye mkutano Temeke alimhusisha Rais Benjamin William Mkapa na rushwa shilingi milioni 900. Nikakamatwa, nikafunguliwa mashtaka na watu wote wa Tanzania wengi wakaaminishwa kwamba mimi nimemtukana rais aliyekuwa Rais Benjamin William Mkapa. Kwanza nikanushe, mimi sio mwenda wazimu wala kichaa kumtukana rais wa nchi. Kwa hiyo kesi ikapelekwa mahakamani. Sasa ile kesi wakaleta ushahidi kule mahakamani. Ni vizuri wa Tanzania na watu wengine wakasikia nilichotuhumiwa nacho. Polisi, kwa kuwa kesi ni ya kwao, wakaja kutoa ushahidi mahakamani. Huyo Shangwa ambaye alikuwa ni PRM ndiye alikuwa anasikiliza kesi hiyo katika mahakama ya Kisutu. Baada kuletwa shahidi pale, Naomba msikilize huyo hakimu aliandika nini. As a matter of fact, the one who was the president of the United Republic of Tanzania by then is the Honorable Benjamin William Mkapa. It is a fact that also that the president of the United Republic is the CCM party chairman at the national level. Notwithstanding this, the said fact, the burning issue here is whether the first accused, yani mimi, did make a statement to the public gathering that the president of the United Republic has shared a bribe of 900 million. PW 23, Inspector Masenga, a CID police officer who is a credible witness, shahidi anayeaminika, anasema PW 23 Inspector Masenga, a CID police officer who is a credible witness, told the court that he heard him stating that CCM chairman, ndicho alichosikia kwenye mkutano wangu, CCM chairman au kigogo wa CCM did share a bribe of 900 million, but he did not hear him mentioning in his statement the words National CCM Party chairman. Hakunisikia nikisema oh the President of the United Republic or one or the President of the United Republic. I believe had he heard him state so, he would have verified in court because he was also present to the occasion. Nimeamua kuungana na Watanzania wasiwasi wetu kuhusu watu wanavyoshtakiwa. Hii kesi ilikuwa ya polisi. Mrema anashtakiwa dhidi ya rais. Wanasema wana ushahidi. Wakaleta polisi ambaye alikuwa kwenye uwanja kwenye mkutano wa hadhara niliohutubia. Kwa hiyo akawa ameandaliwa huyu Masenga aje kusema kwamba nilisikia nikisema, lakini kwenye ushahidi akakataa, akasema hakusikia nikimgusia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin Mkapa au kumtaja kwa jina au mwenyekiti wa taifa wa CCM. Maana yake ni nini ndugu zangu? Maana yake wako watu wanatengeneza kesi, wanamshawishi rais, wanamwambia tuna ushahidi. Sasa shahidi aliyeletwa ni polisi, polisi anakataa. Na kwa ajili hiyo, baada ya hakimu huyu Shangwa akaniachia huru. Sasa kama tabia ndio hii, mtu anashtakiwa alafu polisi anafundishwa aje kusema amesikia, ameona. Huyu kwa sababu ni Mungu alitaka kunisaidia nikashinda. Lakini mimi sikuwahi kumtukana rais wala kumhusisha na rushwa milioni 900. Lakini polisi wakiongozwa na Mahita walikuwa tayari kusema uongo mahakamani, na mimi siwezi kusema walitumwa na Rais Mkapa au ilikuwa ni Mahita kwa tamaa zake za kutaka kupata madaraka. Kwa hiyo nikapona, nikashinda ile kesi. Sasa anapotokea Mahita anasema anataka kumpa uzoefu, kumpa ujuzi Simon Sirro, huyu Inspekta Jenerali wa polisi mpya. Mimi namsihi, mimi namuomba, unaweza ukashauriwa na watu wengine, lakini sio huyu mtu. Kwanza ni aibu kubwa sana, kesi ya rais na raia wake, unaleta mshahidi anakataa, anasema maneno Hayakusemwa na mhusika. Kwa hiyo hilo la kwanza nilitaka nionyeshe kwamba polisi wasikamate watu ovyo bila kuwa na ushahidi. Kwa kusema uongo ni jambo baya sana. Hilo la kwanza. La pili, bunge ikaundwa kamati ambayo nilitakiwa niende nikatoa ushahidi wangu kwamba niligawa nyaraka. Kesi yenyewe ndio hii. Hii ya kwanza ilikuwa namba 2 criminal of 1997. Kwa hiyo hapa nikashinda. Kesi nyingine ile kwenda sambamba na hiyo ni kesi namba 61 1999. Kilichojitokeza kwamba nilienda kwenye kamati ya bunge nikatoa ushahidi wangu na nyaraka zangu, wakanisikiliza vizuri, na sheria inasema ukijibu maswali wanaokuuliza faithfully, kwa uaminifu, wanakupa cheti, na hicho cheti kitazuia mahakama yoyote inataka kusikiliza kesi hiyo ambayo utakuwa una immunity. Sasa hawa jamaa baada ya kuona kwamba Mrema lazima tumnyanyase, labda ni tishio la kisiasa, wakanipeleka mahakamani kule Kisutu, na hicho cheti kinasema ikiwa umeshtakiwa kwa jambo lolote ulilolisema au uliloacha kusema, ukipelekwa mahakamani hicho cheti ni kinga. Bado nikapelekwa mahakamani na polisi, wakati wanajua na kinga. Tukaenda mahakama ya Kisutu, yule hakimu akakataa kusimamisha kesi yangu ingawa aliona kile cheti. Nikakata rufani mahakama kuu, bado wakang'ang'ania kwamba hicho cheti sio kinga. Mwisho wake nikakata rufaa mahakama ya rufaa Tanzania. Ndio hii hukumu. Wakasema kwa kuwa na hicho cheti lazima uachiwe huru. La tatu, namna kutoa ushahidi. Sheria inasema mtu yoyote aliyeshtakiwa na mashahidi wanataka kuja kueleza, lazima kwanza wapewe kibali na spika. Hawa watu walikuja kunichangia kule mahakamani, wakaja kweli, lakini hawana kibali cha spika. Iko huko. Tukakata rufaa, mahakama ya rufani ikasema kama mtu hana barua ya spika, uchaguzi wake ni null and void. Hukumu yake ndio hii. Sasa ninachotaka kuonyesha hapa ni kwamba watu wanaonewa, watu wanabambikizwa kesi. Kwa hiyo kile kitendo cha kamati ya bunge kunipa kinga, alafu nikamati wanishtaki, ni kosa, lakini nilishtakiwa mimi. Kitendo cha watu kuja kutoa ushahidi kwa yale niliyosema kwenye kamati, wakati sheria hii inasema lazima upate kibali cha spika. Hawakuwa na kibali, lakini nilihukumiwa, nikaja kutolewa na mahakama ya rufaa. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, watu Wanaweza kufikiri kwamba nchi hii haina uhuru, haina mahakama huru. Mahakama za Tanzania unaweza kuhonga mahakimu hawa chini au baadhi ya majaji, lakini huwezi kucorrupt mahakama ya rufani kama hawa waliofanya kesi hii, Makame jaji, Lubuva jaji, Lugakingira jaji, wakanipa haki. Sasa hili nimeamua niliseme kwa sababu kuna watu wanafikiri kwamba hii mihimili kuna inatumiwa, haiwezi kutenda haki. Hizi separation za madaraka hazipo Tanzania. It's not true. Kwa sababu kama nimesingiziwa kesi na polisi, tukaenda mahakamani, akatokea mshahidi waliyemuita wao akasema Mrema hajasema. Haya, wakataka ufungwe kwa kutoa nyaraka, lakini ukakata rufaa mpaka mahakama ya rufani na ukashinda. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa sio rahisi, na mtu akisema Tanzania mihimili hii haijitegemei, inaongozwa na rais, hasa hivi anasema Rais Dr. John Pombe Magufuli kwamba anaitumia hiyo mihimili haina uhuru. Juzi kwenye katuni nimeona wametengeneza katuni ya Spika Ndugai, alafu rais yuko ndani ya kichwa chake na usukani, kwamba yeye ndiye anaendesha bunge, sio Ndugai, au anaendesha serikali yeye kama yeye. Kwa hiyo nikaona niwaambie Watanzania kwamba si kweli kwamba rais wetu anaingilia hiyo mihimili. Hii mihimili na watu wake. Kama hawa watu ni wabovu, asilaumiwe rais, kama vile mimi sikumlaumu Rais Benjamin William Mkapa alivyonibambikiza kesi Mahita. Aidha, siamini kama yeye alimtuma, siamini, lakini alifanya hayo niliyowaambieni kwa hukumu ninazowaonyesheni hapa. Nilipoitwa na bunge kwenye kamati nilikwenda, siamini kwamba Benjamin Mkapa ndiye aliwaambia hiyo kamati ya bunge wanifanyie walichonifanyia, kwa sababu baada ya kunipa cheti walipasha nisiende mahakamani, lakini nilikwenda. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kwamba hiyo mihimili ipo, kama kuna makosa, kuna dosari ni za watu waliopewa madaraka bungeni. Kama kuna matatizo ni ya kawaida, na sio kwamba wanaelekezwa wafanye wanachokifanya. Kwa hiyo kusema kwamba Rais Dr. Magufuli anaendesha mihimili hiyo, anawapa amri, basi angetoa amri mpaka mahakamani basi. Kwa hiyo tuna mahakama ambayo ni credible, yenye uwezo na wala hawaogopi mtu majaji wa Tanzania, na wala hawapendelei.
Kwa sababu wangekuwa wanapendelea, mimi singepata haki. Nisingepata haki. Kwa hiyo kampeni zinazofanyika za kumdiscredit rais kwamba anaendesha hiyo mihimili, wajifunze kwangu. Mahita aliamua kunibambikizia kesi ili nifungwe, labda waliniona mwanasiasa mkorofi au tishio. Siamini kama Mahita aliambiwa na rais ni ukichaa wake, anajua yeye mwenyewe. Kwa nini alinitafuta? Kwa nini alinisemea hayo maneno? Kwa nini alinianzishia kesi ya uongo? Haya, bunge nimekwenda, nimehojiwa kwenye kamati, nimepewa kinga, lakini baadaye nimekamatwa, nimepelekwa mahakamani wakati wanajua nilipewa kinga. Kwa hiyo kilichoniokoa ni kuwa na majaji wanaoendesha mahakama huru, sio kwamba wanaingiliwa wala wana, kama angekuwa wanafiki mimi ningefungwa basi, kwa sababu kesi imetengenezwa kutoka huko mitaani, polisi imepanda mpaka mahakama kuu, lakini mahakama ya rufani imekutajia majaji wakafutilia mbali ile kesi. Kwa hiyo nitaka Watanzania kwanza wawe na imani na mihimili yao. Si kweli kwamba Rais Magufuli anaendesha hiyo mihimili. Kukitokea makosa kwenye hiyo mihimili, ni mtu haya amepewa rushwa, amehongwa au anatumiwa na watu wanaowafahamu yeye, lakini isihusishwe na Rais Magufuli. Kwa nini tunamhusisha? Kama mimi nilivyobambikizia kesi, simhusishi Mkapa. Siwezi kusema Mkapa ndiye alimtuma Mahita, ingawa Mahita alijua kwamba akifanikiwa kuninyamazisha kesi ya uongo, alijua yeye atavuna nini. Kama mimi vile kamati ya bunge iliponipa hati, lakini baadaye nikakamatwa kupelekwa mahakamani wakati wakijua nina hati na nitakapo nikiwakilisha mahakamani hiyo kesi itakiwa ifutwe. Haikufutwa, nikaenda mahakama kuu, haikufutwa, mahakama ya rufani ikafuta. Kwa hiyo checks and balances zipo. Naomba Watanzania wasije wakadanganywa, mambo yanafanyika wanamhusisha rais. Rais hana muda wa kuendesha bunge ili iweje? Kama vile hana muda wa kuendesha polisi. Yeye mradi tu awe macho anapopata taarifa kutoka kwenye hivi vyombo zingine za uongo, kama Mahita alivyonibambikizia kesi hapa, mshahidi wake akamruka akamkana. Kama vile bunge baada ya kunipa hati walitaka nifungwe, lakini mahakama ikakataa. Kwa hiyo yangu ndio hayo. Nimeona ni muhimu kwa sababu nimeona kwenye mitandao rais anahusishwa, ili mjue yanayotokea kwenye hiyo mihimili ni watu binafsi waliokabidhiwa, sio kwamba Rais Magufuli au Rais Benjamin Mkapa ndio alimwambia Mahita mkamate Mrema, kwa sababu aliyepeleleza na kusema na ushahidi ni Mahita. Sasa ukimwambia rais anaona ni sawa sawa, kumbe ushahidi hakuna. Polisi wanakataa kufanya kutenda dhambi. Kwa nini niende kwenye mahakama niseme kwamba Mrema alisema wakati hakusema? Mbona hiyo ni dhambi? Ndio hayo tu. Nashukuru sana.